Tumeshatengeneza tabia ya kufuzu AFCON. Zamani ilikuwa ni scenario kufuzu AFCON. Tangu ya mwisho ya mwaka 80 tukakaa miaka mingi hapo. Tukaenda Misri, tukaenda Ivory Coast na sasa ni zamu ya Morocco. Sasa hizi back to back maana yake tayari tumeshaanza kutengeneza tabia ya kufuzu AFCON. Na kila mtu ana shauku sasa ya kuiona Tanzania inavuka hatua ya makundi na kwenda robo finali, kwenda 16 bora ya AFCON. Lakini hatutokuwa na uhakika wa kuvuka hatua ya makundi ya AFCON yenyewe kama tutakuwa tunafuzu mwaka huu, tuna mwaka unaofuata hatufuzu. Kwa hiyo mwaka jana tumeshiriki AFCON Ivory Coast. Tunatakiwa mwaka huu, kwa maana msimu unaokuja 2025, twende tukashiriki AFCON pale Morocco. Na ili kupata tiketi hiyo, maana yake lazima tuanze vizuri mchezo dhidi ya Ethiopia. Kwa hiyo shime, ndugu zangu wa Tanzania, kwenye mpira wa miguu wa nchi hakuna kitu chenye thamani kubwa kama timu ya taifa. Lakini ukiangalia viingilio ambavyo vimewekwa kwenye mechi yetu ni 2000 kwa 5000. Ni kiingilio cha chini mno. Maana yake ni kwamba kiingilio hiki kimewekwa kwa ajili ya kumshawishi, kumvutia na kumvuta kila Mtanzania aweze kununua tiketi yake na kuja uwanjani. Huna sababu nyingine yeyote. Muda ni rafiki. Saa 1 tumeshamaliza pilika pilika za kutafuta riziki. Kiingilio ni cha bei rahisi, kila mtu anaweza kumudu akaja Benjamin Mkapa tukaisapoti timu yetu taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ndugu zanguni wa Tanzania, tunawahitaji sana.